Kitabu cha Mwanzo sura ya 45. Hapo Yosefu hakuweza kujizuia zaidi mbele ya wote waliokuwa wamesimama karibu naye. Akapaza sauti akasema, "Mwondoeni kila mtu mbele yangu." Kwa hiyo hapakuwepo mtu yoyote pamoja na Yosefu alipojitambulisha kwa ndugu zake. Naye akalia kwa sauti kubwa kiasi kwamba Wamisri walimsikia, hata watu wa nyumbani mwa Farao wakapata hizo habari. Yosefu akawaambia ndugu zake, "Mimi ni Yosefu. Je, baba yangu angali hai bado?" Lakini ndugu zake hawakuweza kumjibu kwa sababu walipatwa na hofu kuu mbele yake. Ndipo Yosefu akawaambia ndugu zake, "Sogeeni karibu nami." Waliposogea akasema, "Mimi ni ndugu yenu Yosefu, yule ambaye mlimuuza Misri. Sasa msihuzunike wala msijichukie wenyewe kwa kuniuza huku, kwa sababu ilikuwa ili kuokoa maisha ya watu ndiyo sababu Mungu alinitumia niwatangulie ninyi. Kwa miaka 2 sasa imekuwepo njaa katika nchi, pia kwa miaka 5 ijayo hapata kuwepo kulima wala kuvuna. Lakini Mungu alinitangulia mbele yenu ili kuhifadhi mabaki kwa ajili yenu katika nchi na kuokoa maisha yenu kwa wokovu mkuu. Kwa hivyo basi, si ninyi mlionileta huku, bali ni Mungu. Alinifanya kuwa baba kwa Farao, bwana wa watu wa nyumbani mwake wote, na mtawala wa Misri yote. Sasa rudini haraka kwa baba yangu na mwambieni, hili ndilo mwanao Yosefu asemalo: Mungu amenifanya mimi kuwa bwana wa Misri yote. Shuka uje kwangu, wala usikawie. Nawe utaishi katika nchi ya Gosheni na kuwa karibu nami, wewe, watoto wako na wajukuu wako, makundi yako ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, pamoja na vyote ulivyo navyo. Nitawatunza huko kwa sababu bado iko miaka mingine 5 inayokuja njaa. La sivyo, wewe na nyumba yako na wote ulio nao mtakuwa fukara. Mnaweza kujionea wenyewe, hata ndugu yangu Benjamini, kwamba hakika ni mimi ninayezungumza nanyi. Mwambieni baba yangu juu ya heshima yote niliyopewa huku Misri, na kuhusu kila kitu mlichokiona, mleteni baba yangu huku haraka. Ndipo akamkumbatia Benjamini ndugu yake na kulia, naye Benjamini akamkumbatia akilia. Pia akawabusu ndugu zake wote huku akilia. Baada ya hayo ndugu zake wakazungumza naye. Habari zilipofika kwenye jumba la Farao kwamba ndugu zake Yosefu wamefika, Farao na maafisa wake wote wakafurahi. Farao akamwambia Yosefu, "Waambie ndugu zako, fanyeni hivi: pakieni wanyama wenu mrudi mpaka nchi ya Kanaani, mkamlete baba yenu na jamaa zenu kwangu. Nitawapa sehemu nzuri sana ya nchi ya Misri, nanyi mtafurahia unono wa nchi. Mnaagizwa pia kuwaambia, fanyeni hivi: chukueni magari ya kukokotwa kutoka Misri kwa ajili ya watoto wenu na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje. Msijali kamwe kuhusu mali zenu, kwa sababu mema yote ya Misri yatakuwa yenu." Hivyo wana wa Israeli wakafanya hivyo. Yosefu akawapa magari ya kukokotwa kama Farao alivyoagiza. Pia akawapa mahitaji kwa ajili ya safari yao, kila mmoja mavazi mapya, lakini Benjamini akampa shekeli 300 za fedha na jozi 5 za nguo. Hivi ndivyo vitu alivyotuma kwa baba yake: punda 10 waliochukua vitu vizuri vya Misri, punda wake 10 waliobeba nafaka, mikate na mahitaji mengine ya safari. Akaagana na ndugu zake walipokuwa wakiondoka, akawaambia, "Msigombane njiani." Basi wakatoka Misri na kufika kwa baba yao Yakobo katika nchi ya Kanaani.
Wakamwambia baba yao, Yosefu angali hai. Kweli ni kwamba yeye ndiye mtawala wa Misri yote. Yakobo akapigwa na bumbuazi, hakuwasadiki. Lakini walipokwisha kumweleza kila kitu ambacho Yosefu alikuwa amemwambia, na alipoona magari ya kukokotwa Yosefu aliyokuwa amempelekea ya kumchukua aende Misri, roho ya baba yao Yakobo ikahuishwa. Ndipo Israeli akasema, nimesadiki mwanangu Yosefu bado yu hai, nitakwenda nikamwone kabla sijafa.